Huenda badilishwa kutoka kusoma 47 hadi 52 na kuongeza Goma. Pokot Mashariki iko Pokot Magharibi na Mwingi iko katika kaunti ya Kitui. Marwa anasema lengo lake kuu la
Mheshimiwa Ali wa pale.
Question to be put.
Order, honorable members. This motion.
Marwa Kitayama ili kuweza kupambanua kufa kujiunga nasi studioni moja kwa moja. Mswada wako huu unasema kwamba lengo ni kuondoa uhasama katika maeneo haya mbalimbali, kuongezwa kutoka 47 hadi 52. Kwa ufahamu wa katiba ni kwamba iko chini ya maeneo ambayo yanalindwa na katiba, kwamba lazima apelekwe katika kura ya maamuzi wananchi, iwe utatumia ni mbinu ya kutafuta watu wa kufadhili.
Kwanza asante sana wasikilizaji kwa nafasi hii, nashukuru kwamba tukaweza kutia mwanga swala hili. Wakenya wengi wanapitia mambo mengi, wanazungumza machungu yao, wanazungumza mahitaji yao, wanazungumza malengo yao na aspirations kwa Kiingereza, lakini wengi wanakosa namna ya kuweza kuyafikia haya.
Naam,
Katiba nayo 2010 ambayo tunatumia kwa sasa inatupatia nafasi mbili za kuweza kuyafikia yale ambayo ni magumu. Nafasi ya kwanza, aidha tutatumia ile inaitwa Popular Initiative, ambaye ndio hiyo ya kwenda barabara ya kuchukua signature milioni 1 alafu na kuyaendeleza mpaka kwa referendum. Hiyo ndio ile ambaye mfumo ule ambao BBI ilichukua
tumia
pamoja na kwamba walichanganya haya mawili, ndio maana hata mahakama ikawapata kwamba labda hawakuyazingatia katiba. Njia ya pili, na hiyo ni ile article 257. Kipengee hicho kinasema kwamba mtu yoyote yule ambaye kwa kawaida anaitwa Wanjiku, yani mwananchi wa kawaida, anaweza akachukua signature na kuendeleza moja kwa moja mpaka referendum, alafu ikawa sheria hiyo. Lakini vile vile pia katiba mwanzo inatupatia sisi kwanza, katiba inasema kwamba the people are sovereign. Wananchi wa Kenya ndio wakubwa, sio katiba iliyo kubwa, ni wananchi walio wakubwa. Lakini ili uibadilishe katiba hii, aidha unatumia mtu mmoja huyo kupitia kwa mchakato niliotaja, au sasa mimi nimechagua kutumia mrengo huu.
kuweza kufanikisha mabadiliko ya kushinikiza IEBC kutokipitia bungeni, lazima utapitia.
Lakini kumbuka kwamba katiba hii imetengenezwa ongeza ile schedule, kwa sababu naamini unazungumzia ile schedule ya 47 counties.
Naam.
Katiba hii imeweka wazi njia ya kutumia, na ndio hiyo sasa itakaye.
Na tunajua kumekuwa na mzozo kati ya za maeneo kama Kitui, umeongeza huku kwengine kama Pokot, kama njia
Alafu wakati niko barabarani naenda hospitali, patokee wengine ambao wako na homa kama mimi, sawa. Wananchi wa Teso, wananchi wa Mount Elgon, Wajir South, ambalo ni si kwamba msukumo huu umetoka hizo hilo.
Aha.
Sasa tukajiunga, sasa tumekuwa maeneo
Chama chako na wabunge wengine kutoka mrengo wako ama ni msukumo wako binafsi,
mimi nina msukumo kutoka kwa wananchi.
si wanasiasa?
Wanasiasa wamo, kwa sababu sasa hivi nataka mswada huu ufike bungeni ili uweze kuzungumziwa.
Naam.
Kwa hivyo kwa ango ya wanasiasa ni hiyo, lakini labda kama unauliza lingine hapo sitajua sana.
Aha.
Lakini kama ni mchakato wa siasa, ni kweli wananchi ndio wanasiasa, wanataka jambo hili kama jana.
Naam. Asante sana. Asante sana. Huyo ni